Habari yako ndugu yangu?
Nzuri bana, mzigo umeshafika hapa.
Nilikuwa nimeingia kwa mkutano kidogo, nawacha simu kando.
Aha, basi mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Yangu Monica ameshashusha mzigo hapa wote.
Ameushusha?
Mzigo wote nimeuangalia hapa na ninaiona ni vyenyewe kabisa.
Asante, asante, asante.
Kwa
Tulisema ya kwamba wananchi wetu.
sawa kabisa.
Halo?
Alo, endelea, wanakushangilia watu hapa, maneno mazuri uliyozungumza.
Asante sana. Na
Hebu mumshangilie tena Mheshimiwa Uhuru.
sisi ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba yale ambaye wananchi wametupatia imani yao, kutupatia uongozi, sisi yetu ni kuhakikisha tumetenda haki na tumelinda mali ya wananchi wetu, na mali hiyo iende kutujengea mahospitali, mabarabara, mashule, kuunganisha. Walaghai hawa hawana nafasi katika nchi zetu tena.
Safi kabisa.
Na mimi ndugu yangu nasema tuendelee kushirikiana. Nisema hatuna mpaka, sisi ni kitu kimoja na lazima tuendelee kuwa kitu kimoja, tusaidiane mpaka tumalize umaskini katika nchi zetu.
Asante sana.
Kwa hayo machache, mimi nasema Mungu abariki yangu, abariki Watanzania wote, tuendelee na uhusiano mwema, tuendelee na ujirani wetu, na vile tulisema tukiwa Chato, Mungu akusaidia. Mtu anajitafutia marafiki, lakini Mungu ndio anakuchagulia jirani. Mungu ametuchagua tuwe pamoja, lazima tuendelee pamoja.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kwa maneno mazuri. Undugu wa Kenya na Tanzania uko pale pale. Kamwe hapatatokea mtu wa kututenganisha. Tutaendelea kupendana mpaka maendeleo ya Wakenya na Watanzania yaweze kupatikana. Fedha hizi tunazozikusanya na hii dhahabu, nilikuwa nawaambia Watanzania, tungekuwa sisi watu wabaya, hii dhahabu wewe ungeikata huko huko moja kwa moja,
Si ni hivyo?
na hizi noti wala zisingekuja hapa karibu milioni 500. Na ndio maana ninawaambia Rais Uhuru Kenyatta ana moyo wa kizalendo, anawapenda Wakenya, anawapenda Watanzania. Na mimi nikawaambia, na mimi ningekuwa mbaya, tungezungumza kwa siri siri, hizi hela wasingeziona Watanzania. Tungekata tukagawana polepole, wangebaki kuandika kwenye magazeti, lakini hela imeliwa. Lakini ni upendo wa pekee wa wananchi wetu wa Kenya na wa Tanzania, ndio maana tumezitoa hizi hadharani. Wameziona Watanzania na Wakenya wote kwamba mali imerudi. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, wale wanaofanyaga mabaya ambao fanya huko wanakimbilia huku, hey. Kuanzia sasa wasifanye,
Ni shamte makuni, shamte makuni
tutawarudisha kwa nguvu na watashughulikiwa kikamilifu. Na mimi nakushukuru sana wale wanaofanya mabaya huku Tanzania na wanakimbilia Kenya, unawashughulikia kikamilifu. Lakini nataka niliseme, nataka uwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama vya Kenya, kwa sababu hii mali ilitokea Tanzania, haikushikwa na vyombo vya ulinzi vya Tanzania.
kabisa, ndio.
Ilipofika Kenya ikashikwa. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama vya Kenya vinavyoshughulikia hii mali ya wizi wanajituma kikamilifu. Nitataka
Asante.
fikisha shukrani zangu na pongezi kwa waliohusika wote. Nitatafuta zawadi kwa niaba ya Watanzania. Nitatafuta zawadi kwa niaba ya ili
Hizo Pongezi na hongera zitafika.
Asante sana. Na kama wana mbinu zingine wanazozitumia wawafundishe wenzao wa Tanzania.
Ndio tuhakikishe ya kwamba hawa watu ambao wananyanyasa wananchi wetu hawana nafasi katika nchi zetu.
Asante sana mheshimiwa. Naomba nikupe makamu wa rais akusalimu hapa.
Asante.
Makamu wa rais, njoo usalimiane nao.
Kaka, hali yako? Kaka, hali yako?
Mimi nipo dadangu, habari yako?
Safi safi safi. Sikukuona AU.
Sisi pia tuko wema na nimefurahi ya kwamba